Arianism. Kwa unapoona wanaopiga sio Mungu, wamechukua roho ya Arianism ile ile aliyoianzisha Arian, ikasababisha mkutano wa Nikea mwaka 365. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Habari hizi unazipata wapi? Kwa urefu na kwa upana. Unazipata kwenye kitabu kinaitwa Historia ya Kanisa kilichoandikwa na nguru wa historia ya kanisa aliyeitwa Eusebius, aliyezaliwa kati ya mwaka 265 baada ya Kristo. Aliandika historia kuanzia mitume mpaka kipindi chake, na Mungu atukuzwe, kwenye baraza hili alikuwepo, na yeye akitilia msumari kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Sasa anaibuka mtu tu, mimi ni mchungaji nimesoma, mimi mwalimu, mimi mwinjilisti, che, anaongea uongo wakati vitu viko wazi vya kihistoria. Kwa hiyo habari ya utatu wa Kristo popote mlipo duniani, tembeni kifua mbele, si fundisho ambalo lilianzishwa na Konstantino pale kwenye mkutano wa Nikea mwaka 325, si kweli. Kile kikao kazi yake ilikuwa ni kudhibiti mafundisho potofu ya Arian na kuweka mafundisho sahihi kwa mujibu wa Biblia. Bi maana kwenye Yohana 10:30 Yesu aliposema mimi na Baba tu moja, neno la Kigiriki pale Yesu alisema mimi na Baba ni hosmosius, hosmosius, homosius, homosius, kwa maana ni kitu kimoja, ni kiini kimoja, yani huwezi tenganisha. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni historia fupi ya wapinzani wa Yesu sio Mungu. Wa kwanza Wayahudi, wa pili ni Arian aliyepelekea mkutano wa Nikea ukae chini ya Papa Silvesta wa kwanza. Yeye Papa yule Silvesta akwenda, alikuwa ni askofu wa Rumi, kaambia Papa, zamani nyinyi nendeni, issue ndogo hiyo, nyote ni wanazuoni nguli, hamna shida. Aliyeanzisha huu uzushi atadhibitiwa, si kwa nguvu, kwa maandiko. Alishindwa vibaya wazi wazi na ufasi wake, japo ile roho iliendelea mpaka leo. Kwa wanaoendelea leo wanaendeleza uarianism. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya kuangalia wapinzani wa uungu wa Yesu na somo la Utatu Mtakatifu, somo la Utatu Mtakatifu litakuja kuchanganuliwa zaidi sana na mwalimu mtumishi wa Mungu aliyejaa Roho wa Bwana, anaitwa Zebedayo Mwangunda. Jina lake la kazi anaitwa Jibrili. Utakuja kufahamu kwa nini anaitwa Jibrili. Utakuja kufahamu siku nyingine kwa nini anaitwa Jibrili. Sasa twende kipengele cha pili, mtazamaji wangu unayenisikiliza popote ulipo duniani. Tuendelee na kipengele cha pili, sababu za watu kupinga uungu wa Yesu ni nini? Sababu za kupinga, maana mtu anapopinga anakuwa na sababu, hapingi pingi tu, ana sababu, ziwe za msingi ama zina msingi. Sasa wanaopinga kwamba Yesu sio Mungu wanazo sababu na vigezo. Sasa vigezo hivi na sababu vitapimwa kwa mujibu wa maandiko. Je, vigezo hivi na sababu vina mashiko? Sababu za watu kupinga uungu wa Yesu ni kutokuwa na elimu sahihi juu ya Utatu Mtakatifu au uungu wa Yesu. Ni kutokuwa na elimu sahihi juu ya uungu wa Yesu ama Utatu Mtakatifu. Na mara nyingi watu hawa, kwa sababu huwezi kuelewa uungu wa Yesu, sharti kwanza ufahamu habari ya Utatu Mtakatifu. Narudia vizuri hapo. Huwezi kuelewa kwa usahihi uungu wa Yesu bila kuelewa kwanza habari ya Utatu Mtakatifu. Ili utambue Yesu ni Mungu, jambo la kwanza uwe na elimu ya kutosha na uelewe Utatu Mtakatifu. Ukishaelewa huko, wala upati shida, unajua automatic Yesu ni Mungu. Na ujumbe huu mtumishi wa Mungu Zebedayo Mwangunda atakuja kufafanua kwa kina sana ili somo la utatu. Sasa mambo ni mengi, lakini nende kwa muda, kwamba vigezo na sababu ambazo natumia, jambo la kwanza ni kutokuwa na elimu sahihi. Unajua, kama huna elimu sahihi ni rahisi kupotoka ama ni rahisi kupotosha. Kama Huna elimu sahihi, kama hujui, unaweza ukaonewa kwa kuwa hujui. Tunapomwangalia Mtume Paulo, tuangalie Filipi, Wakorintho wa pili 2:14. Kwa sababu na pia ili ujue Yesu ni Mungu, uwe na roho wa Mungu. Kama una roho wa Mungu ni ngumu kujua. Hebu tusome ile Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza 2:14.
Wakorintho
2:14.
wa kwanza 2:14. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili
Mwanadamu wa tabia ya asili, yani ambaye si Mkristo sahihi, huyo ni mwanadamu wa tabia ya asili ya kishetwani shetwani.
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
Hayapokei mambo ya roho wa Mungu. Na tulisoma Mwanzo Petro wa pili 1:20 kwamba maandiko yote yaliyoandikwa yaliandikwa chini ya uongozi wa roho wa Mungu. Sasa mtu asiyekuwa na roho wa Mungu aliyeandika maandiko yale,
maana kwake huyo.
Rudia vizuri hapo.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi,
Ndio. Ndio. Unaona, Yesu ni Mungu, kwake ni upuuzi. Mungu anazaliwa jamani? Tena siku moja Yesu alikula samaki, akamwambia wanafunzi wake walikuwa wanavua pale na Petro, akamwambia mna samaki hapo? Wakamwoka Yesu wakamla. Kwa ni upuuzi, Mungu hali samaki. Yaani eti Mungu ameumba samaki, amejua sangara mtamu, eti utamwaka hujui akila samaki ni kosa, kamuumba yeye. Ajabu sana hii. Yaani kwa ni upuuzi. Kwa nini ni upuuzi?
wala hawezi kuyafahamu,
Wala hawezi kuyafahamu mambo ya roho wa Mungu.
kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Mambo haya Yesu ni Mungu yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Naam. Naam. Ndio. Unaona maneno haya? Inasema mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, asiye na roho wa Kristo huyo sio wake. Mwenye roho ya kishetwani shetwani, kumbe Yesu ni Mungu, hamwezi kuelewana, hamwezi kuelewana abadan. Mungu anazaliwa, Mungu anakufa, Mungu anasulubiwa. Anasema Yesu atahiriwa siku ya 8, Mungu anatahiriwa. Yaani haviingii kabisa kwake, anasema ni upuuzi. Ila mtu wa rohoni, kwa kuwa na roho wa Mungu, roho wa Mungu anamfundisha. Kwa nini hawezi mambo ya roho wa Mungu? Kwa kuwa Mungu ni roho. Soma Yohana 4:20, hebu isome. Mungu ni roho. Yohana 4:24.
Yohana 4.
24 inasema Mungu ni roho, na wamwabuduo umwabudu yeye katika roho na kweli. Mungu ni roho. Sasa wewe ukimwamua kumfuata Mungu kwa jinsi ya mwili utamkataa tu. Yaani ukiamua kumwangalia Mungu kwa jinsi ya mwili utamkataa tu. Na ndio maana wapinzani wa Mungu duniani ukiwauliza, hata wanasayansi wanampinga Mungu kwa sababu wanamwangalia kwa jinsi ya mwili. Ukimwangalia Mungu kwa jinsi ya mwili wala viingii kwenye akili ya kawaida mpaka uwe na roho wa Mungu. Kwa hiyo wanaopinga kwamba Yesu sio Mungu, jua kwamba watu hao hawana roho wa Mungu. Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Hawana roho wa Mungu ndani yao, lakini mwenye roho wa Mungu huwa anamtambua. Na maeneo mengine maandiko yanasema mtu hawezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika roho wa Mungu. Hawezi. Sasa hawa wanaopinga uungu wa Yesu kwamba sio Mungu, wakati mwingine tunawahurumia kwa kuwa wana roho wa Mungu, hawawezi elewa, hawawezi tambua, hawawezi fahamu, maana wako mbali kabisa, mamilioni ya kilometers kutoka kwa Mungu. Wanamwangalia kwa jinsi ya mwili, wanashindwa kumpambanua. Ili utambue Mungu lazima umwangalie kwa jinsi ya roho. Sasa hoja wanazotumia wao ni hoja za kimwili, ni hoja za kimwili. Hata Mtume Paulo kabla hajamjua Yesu vizuri, mwanzoni kabisa Mtume Paulo alipingamana na Yesu na aliwachinja na kuua Wakristo. Kwa nini?
Alimtazama Yesu kwa jinsi ya mwili. Hebu nisomee Wakorintho wa pili 5:16.
Wakorintho wa pili 5:16.
5:16.
Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi, Wakorintho wa pili 5:16 inasema hivi, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili,
Ndio. Ndio. Eha. Ndio. Paulo mtume anasema ingawa tulimtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, ni mtume, ni mtu, kala samaki, kala usingizi, Yesu kapigwa makofi, Yesu alitahiriwa, Yesu alivaa nguo. Anasema tulimtambua kwa jinsi ya mwili. Na Paulo alikuwa ni mkali, wanaomfuata Yesu anawaua, kwa mnamfuata mtu ambaye hafai, hana maana kabisa. Alikuwa mkali Paulo. Endelea sasa.
lakini sasa
Lakini sasa baada ya kuongoka kumfuata Yesu kwa jaa Roho,
hatumtambui hivi tena.
hatumtambui hivi tena.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo.
Subiri. Paulo mtume anasema baada ya kuongoka na kumfuata Yesu na kujaa Roho, hatumtambui hivi Yesu tena. Wewe mtume Paulo, baada ya kujaa Roho, unamtambuaje Kristo sasa? Rumi 9:5.
Rumi
Rumi 9:5.
9:5.
Anasema tulimtambua Yesu kwa jinsi ya mwili. Yesu ni mtume wa Mungu, Yesu ni kiumbe wa Mungu, Yesu ni muongo, alikula samaki, alilala, alipigwa makofi, Yesu aliona njaa, Yesu alifanya hivi, Baba aliyenituma, Mungu ni mkuu kuliko mimi. Paulo mtume anasema tulimjua kwa jinsi ya mwili, hatukuwa rohoni, lakini baada ya kuongoka hatumtambui tena kwa jinsi ya mwili, bali tunamtambua kwa jinsi ya rohoni. Kwa jinsi ya rohoni mnamtambua Yesu ni nani? Ni mtume, alilala, alikula au ni nani? Rumi 9:5.
Nitasoma katika Yesu Kristo ambao mababu ni wao,
Ndio. Ndio. Yesu anaongelea Wayahudi ambao mababu ni wao.
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Ndio. Sikia point Mkristo, popote ulipo duniani shika point hiyo. Alitoka, rudia andiko hilo. Alitoka kwa jinsi ya nini?
ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Ndio. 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 Alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Nikwambia mwanzo, shika point ya kuvaa mwili. Tuangalia mbele kidogo. Alitoka kwa jinsi ya mwili, sio kwa jinsi ya roho. Kwa jinsi ya mwili, ana pua, ana macho, ana mikono, ana kucha, ana nywele, ana vinyweleo. Kwa jinsi ya mwili. Ehe.
Ndiye aliye juu ya mambo yote,
Huyu aliyekuwa ameuvaa mwili huyu anatembea, anakuwa anachoka, huyu huu mwili huu ndani ulibeba nini? Ndiye aliye nini?
ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ndio. Aha. Ndio.
Amina.
Ona maneno hayo. Anasema hatumtambui Kristo tena kwa jinsi ya mwili, japo alikuja kwa jinsi ya mwili. Mnamtambuaje Paulo? Tito 2:13.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Ndio. Unaona maneno hayo? Sasa, na tulisoma jana andiko ni Mathayo 11 kama sikosei 27. Yesu aliposema hakuna mjuaye Baba ila Mwana, hakuna mjuaye Mwana ila Baba, na yeyote ambaye Mwana hupenda humfunulia. Akaambia Wayahudi, nyinyi baba yangu hamumjui wala mimi hamnijui. Yeyote mwana akijisikia anamfunulia. Yesu akamfunulia Paulo, mimi ni Mungu bana. Uliangalia mwili. Paulo akaandika hapo. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Amen.
Na tutaangalia Yesu kwa kina, umtambue kwa jinsi ya rohoni, kwa matendo yake. Tutaangalia muda si mrefu. Hebu nisomee Filipi 2:5. Wanaopinga uungu wa Yesu wanatumia vigezo vya kimwili. Wanatumia vigezo na hoja za kimwili tu. Na ukitumia vigezo na hoja za kimwili utamdharau tu. Yaani ngoja niwaambie watumishi wa Mungu na Wakristo pote mlipo, nitumie mifano miepesi inayofahamika kwenye jamii yetu. Hata ukimwangalia rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ukimtazama kwa jinsi ya mwili kawaida utampuuza tu. Wewe ukamcha vibao, ukamsukuma na hawezi. Utakimbia mbio, utamwacha. Lakini ukiingia kumtazama kwenye uwezo wa kimamlaka, akiamuru Samia saa 8 mlale wote ni vitandani.